Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, karibu sana wewe ambaye unaitazama Mkemia TV na hii ni Mkemia Update na kuletea zile story kubwa ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii. Leo bwana, nimekuja na mchongo huu hapa ambao unahusu klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na sakata ambalo limeendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana, mimi jina langu naitwa K Mziwanda na hii ni Mkemia TV. Hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike, then umecomment kwenye page yetu. Kikubwa ni kwamba unatakiwa ushare sana, lakini kingine ni kwamba unatakiwa ubonyeze kitufe chekundu hapo ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa makini. So bana, sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii linalohusu klabu ya Simba kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali na watu kubaki njia panda na kubaki na kitu kinachoitwa sintofahamu kwenye vichwa vyao na masikio yao pia. Sasa leo kupitia Mkemia TV na kusanua yale ambayo unatakiwa kuyafahamu wewe ambaye ni mpenzi wa soka, karibu sana, kwa sababu Mkemia TV tunakupa kile ambacho wewe unahitaji na unatakiwa kukipata kwa wakati sahihi. Karibu sana. Hii ni Mkemia TV, mimi ni Mziwanda. So bana, moja kati ya story kubwa ambayo imeonekana kuwachanganya baadhi ya watu na wapenzi wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea la klabu ya Simba kuwafukuza makocha watatu kwa wakati mmoja. Na makocha hawa walifukuzwa ama walistopishwa kazi baada ya Simba kupoteza mchezo wa kimataifa ambao ulipigwa siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba wakaanguka ama wakaangukia pua kwa kufungwa goli 3-1, ambao Simba ugenini walishinda goli 2-0, lakini jamaa walikuja kupindua meza na kuwatoa Simba katika mashindano ya kimataifa. Simba sasa wameangukia katika shirikisho ambako huko tayari timu ambao watashindana nayo wameshaijua na kuifuatilia pia. So tutajua nini ambacho kinaendelea. Sasa nikutoe huko nikulete kwenye hili sakata ambalo limekuwa likiwaumiza watu wengi vichwa na wapenzi wa soka kwa ujumla. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali, ni kwa nini Simba wamewastopisha kazi makocha wote watatu, hususani kocha mkuu ambaye ni Didier Gomes, lakini pia kocha wa viungo na kocha wa magolikipa. Tatizo ni nini? Watu wamekuwa wakibaki njia panda. Je, ni kwa sababu Simba Sports Club wamepoteza mchezo ambao ulichezwa Jumapili, mchezo wa kimataifa? Lakini je, ni kweli baada ya matokeo hayo viongozi mbalimbali wa Simba walionekana kutweet ama kuandika taarifa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii? Moja kati ya mtu ambaye aliandika ni mdhamini wa Simba Sports Club ambaye ni Mohamed Dewji, naye alitweet na akasema kama kuna msaliti ambaye ameweza kufanya hujuma zozote Simba kuweza kufungwa leo basi ashughulikiwe. Lakini pia Magoli ambaye pia ni moja kati ya mtu ambaye yupo ndani ya Simba Sports Club aliweza kuandika kwamba usaliti si kitu kizuri, msaliti ni mtu mbaya sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza nani ambaye ni msaliti? Baada ya Twitter hizo, baada ya ujumbe hizo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi waungwana wakasema je, baada ya hayo ambayo yametokea siku ya Jumapili, inaonekana Simba walisalitiwa kwenye mechi ndio maana wakafungwa. Watu wakawa na mambo mengi na maswali mengi sana ambao wanaweza kujiuliza kwenye vichwa vyao. Lakini pia wakawa wanajiuliza, je, ni kweli wasaliti hao ndio hawa makocha? Mbona wameweza kustopishwa kazi ghafla? Nini tatizo? Lakini kikubwa ni kujuza ambayo wewe huyajui kuhusiana na hawa makocha watatu kustopishwa kazi ndani ya klabu ya Simba. Bana, inasemekana kwamba klabu ya Simba ilipokea barua toka TFF na mwisho wa siku kuwataka kuwastopisha kazi makocha hao kutokana na kuto kutimiza vigezo kuhusiana na kuwa ndani ya klabu ya Simba. So Simba walipokea hiyo taarifa siku inavyosemekana wiki moja kabla ya. Kwa hiyo siku ya Jumapili waliweza kufanya maamuzi, lakini Didier Gomes alionekana aliweza kuaga na kusema kwamba atakuwa moja kati ya shabiki mkubwa wa klabu ya Simba. Hivyo basi amebwaga manyanga na tayari ametimkia, na inavyosemekana tayari Didier Gomes kuna baadhi ya vilabu vikubwa vinamwania kutaka kwenda kuifundisha klabu hiyo. Sasa Simba bwana, baada ya hayo yote kutokea, wamevunja ukimya na kutaka kumtangaza kocha ambaye atakuwa ndio kocha mkuu. Sasa hivi Simba inaongozwa na Hitimana ambaye yeye sasa hivi anasimamia kama kocha mkuu, ambapo siku ya Jumatano aliweza kushuka dimbani na kikosi cha Simba Sports Club na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1 kutoka kwa Polisi Tanzania. Goli hilo lilifungwa na Rally Bwalya ambaye yeye alifunga kwa mkwaju wa penalty, ambao penalty hiyo ilitafutwa na Bernard Morrison baada ya kuingia ndani ya box na kupiga mpira kichwa, lakini beki wa Polisi Tanzania alipeleka daruga kwenye kichwa cha Bernard Morrison na kupelekea kuwa makosa na Simba Sports Club kuweza kupata goli 1 na kuondoka na alama 3. Lakini bado waungwana ama mashabiki wa Simba Sports Club Wamekuwa bado hawakuridhishwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na timu yao. Wengine wakaanza kutupia maneno na kusema tunamkumbuka Chama na Miquissone, ni bora angerudi ili kuweza kuendeleza ili gurudumu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini sakata jingine ambalo ni fununu linalosemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba aliyekuwa CEO ama ambaye ni CEO wa Simba Sports Club Barbara anatarajia kubwaga manyanga bwana. Hiyo story imeonekana kutendi sana kwenye mitandao. Je, ni kweli Barbara anataka kubwaga manyanga ndani ya Simba na ni kipi? Je, kama ni kweli, kipi ambacho kinamuondoa Barbara ndani ya Simba Sports Club? Mambo ni mengi na story ni nyingi sana. Sasa Simba wanatarajia kumtambulisha kocha wao mpya ndani ya wiki ijayo, kwamba tayari wamesha pata maombi mbalimbali na vinavyosemekana kwamba karibia makocha 80 wametuma CV zao ndani ya Simba Sports Club kutaka kuifundisha timu hiyo. Watu wamekuwa wakizungumza mengi. Siku ya kesho Jumapili, Simba Sports Club inashuka dimbani kupambana na Coastal Union, lakini pia wale ambao ni watani wao wa jadi ambao ni Young African wanashuka dimbani kupambana na Azam FC siku ya leo, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Simba. Imeonekana design fan kama kuwa na mipasuko, lakini pia kumeonekana na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ni voice note ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kumchafua aliyokuwa ama ambaye ni mwekezaji wa Simba Sports Club, lakini Magoli ambaye pia ni ndani na ni moja kati ya kiongozi ambaye yupo ndani ya Simba ameonekana kuwaonya watu ambao wamekuwa wakisambaza hiyo clip na kumchafua ambaye ni mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Hii ni Mkemia Updates, bado naendelea kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinatokea kwenye michezo, burudani, lakini pia za kisiasa zaidi. So tunalo swali, je, Simba Sports Club ni kweli itamtambulisha kocha mkuu wiki ijayo kama ambavyo wao wenyewe wamezungumza? Lakini tayari wao wenyewe wamezungumza kwamba Simba Sports Club imepeleka ama imepokea maombi zaidi ya 80 ya makocha ambao wanahitaji kuifundisha timu hiyo. Simba imeangukia shirikisho ambako tayari timu ambayo wanacheza nayo tayari wameshaijua, ambayo Simba kama atabahatika kushinda kwenye mechi yake hiyo anaweza kwenda kutinga kwenye hatua ya makundi na kurudi tena kwenye shirikisho la klabu, kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo Simba bado inayo nafasi kwa wale ambao wote wanaifuatilia Simba Sports Club na wale mashabiki kindakindaki wa Simba. Kwa hiyo wajue Simba bado inayo nafasi na wanaweza kurudi kwenye mashindano ya klabu bingwa kama ilivyokuwa kawaida. Simba, nikukumbushe nyuma kidogo, Simba kwa msimu 2019 2020 Simba iliweza kuingia hatua ya robo finali, lakini Simba ndani ya msimu 2020 21 pia iliweza kuwauza nyota wake wakubwa ambaye ni Clatous Chota Chama ambaye aliondoka ndani ya Simba Sports Club pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye anakipiga katika klabu ya Al Ahly kule nchini Misri. So mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Mkemia TV, tunahakikisha unapata updates mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sports. Nimekujuza kwamba Simba wiki ijayo wanatarajia kumtambulisha kocha wao mpya, lakini vipi kuhusiana na hizi fununu ambazo zinasemekana CEO wa Simba anataka kubwaga manyanga, Barbara anataka kuachia kiti ndani ya Simba Sports Club. Je, ana ukweli hayo? Endelea kubaki na Mkemia TV, sisi tutakuwa tunakuletea zile update mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kisoka, kiburudani zaidi na kisiasa, lakini na kijamii. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu, like, share, comment and like, share, comment, na vizuri zaidi kama utaweza kufollow Instagram page ya Mkemia TV, lakini mimi page yangu ya Instagram natumia KMziwanda. Hakikisha una follow kwa sababu kufollow page yetu utakuwa mtu wa kwanza pia kuweza kupata taarifa mbalimbali, lakini kikubwa kupata taarifa za haraka zaidi. Hii ni Mkemia TV, show love na sisi kwa kusubscribe channel yetu. Endelea kubaki hapo hapo, mambo ni mengi, muda ni mchache, na kuacha baadaye baadaye narudi tena na masakata yote ambayo yanakuwa yanaendelea. Usichoke kuitazama Mkemia TV kwa habari zaidi na za uhakika, kwa sababu Mkemia TV hatunaga kazi mbovu.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.